Contact us now.
Mtazamaji wa Global TV, niko katika uwanja wa Old Park hapa Kumasi, Ghana, na nyuma yangu ni kikosi cha Young Africans kipasha pasha baada ya kuwasili hapa siku ya leo kikitua katika uwanja kule Accra, Ghana, na kasafiri kwa mwendo wa takriban lisali moja kutoka kule Accra mpaka katika jiji lingine la Kumasi, na imekuja tayari na limeanza kufanya mazoezi jeshi hili la wananchi Young African. Na sasa hivi nataka kuzungumza na kapteni wa Young African. Nataka kufahamu, je, kuendelea mchezo huu wamejipangaje? Wamejiandaaje? Wana alama moja mpaka sasa, wanawezaje kufika katika kile ambacho wananchi wanakitaka, kuweza kutimiza ndoto za wananchi kutoka kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya robo finali? Mazoezi muda huu hapa katika uwanja Omutufuo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Ijumaa hii dhidi ya Medeama. Unaona namna ambavyo Young Africans wamewasili leo na leo leo wameanza mazoezi chini ya kocha mkuu Gamondi, na sasa tuko katika uwanja huu wa Omutufuo Park ambapo tunaona wachezaji mbalimbali wakijiandaa na kupasha misuli joto siku hii ambao wamefika na wanaendelea na kazi. Vijana wapo kazini kama ambavyo msemo huu umekuwa ukisema. Nikwambie tu mchezo huu utachezwa Ijumaa kwa majira ya saa 10 kamili hapa Ghana katika mji huu wa Kumasi, na lakini pia kule nyumbani Tanzania itakuwa ni majira ya saa 1 kamili usiku. Tumepishana kama takriban masaa matatu hivi ambayo tumepishana baina ya sisi Tanzania na hapa Ghana. Kama unavyoona, basi nikujulishe tu kwamba mbele yako kuna muona Pacome Zouzoua, Pacome, kila mtu ana namna yake kumtamka nadhani. Yes, Pacome Zouzoua, lakini pia unamuona Yao Yao Kouassi Attohoula, lakini pia Skudu Makudubela, Kennedy Musonda, Ashua Boy, Bakari Nondo Mwamnyeto captain, lakini pia yuko Moloko Ducapel Jezi, Ibra Baka. Tuongeza mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya uzi wa njano na kijani mpaka 2027. Kwa upande wa juu kabisa kuna namna unaona kocha anajaribu kuongea, yupo na meneja wa Young African Walter Harrison, lakini pia upande wa pili huku basi unaona kabisa kwamba mazoezi yanaendelea hapa katika uwanja huu. Mtazamaji wa Global TV, tumeshuhudia kikosi cha Young African kikifanya mazoezi mara baada tu ya kuwasili hapa katika jiji la Kumasi, na natamani kusikia maneno kutoka kwa Captain Dickson Job. Yapi maandalizi yao kama wachezaji? Ipi juhudi ama jitihada zao kuelekea katika kupambania alama tatu za mchezo huu, lakini pia kupambana ili kwenda katika hatua ya robo finali? Naitwa Irene Kilango, karibu. Dickson, mambo mzima?
Poa poa,
Safari ni ndefu, kwanza poleni sana.
sana, asante.
Kwanza ni professional zaidi kwa sababu umefika na kuingia uwanjani kwa ajili ya recovery. Hii kwa kukupa mchezaji unaiwekaje?
Kwanza tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini kama mchezaji ni nzuri kwa sababu inafanya kurudisha mwili katika hali yake iliyokuwa. Kwa hiyo tumefanya mazoezi vizuri na tunaamini kuendelea kesho tutaendelea na program kwa ajili ya kujiandaa katika mchezo unaofuatia.
Hali ya hewa kwa ulivyoiona inaweza ikawasumbua kwa sababu tumeambiwa kwa huku ni saa 10 lakini kwa nyumbani ni saa 1 kamili za usiku. Inaweza ikawasumbua ama ikawa-affect kwa namna yoyote kwa vile ambavyo mmeona.
Kwa wakati huu naona hali ya hewa iko sawa, labda tusubiri kesho tuone katika muda ule ambao tutachezea mechi tuone itakuwaje leo, lakini mpaka sasa hivi hali ya hewa naona iko poa.
Hofu ikoje nyinyi wachezaji?
Sisi kama wachezaji hatuna hofu, tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo ambao tunahitaji matokeo. Kwa kikubwa ni kuweza kufocus na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Bila shaka wananchi wanataka alama tatu muhimu. Nyinyi kama kikosi ama jeshi la wananchi mmejipangaje kuzisaka hizi alama tatu muhimu, kwa sababu wananchi wanatamani mlipofika msimu uliopita mfike tena msimu huu?
Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, na pia kama wachezaji tunazihitaji hizo pointi tatu katika mchezo huo ili kuweza kuiweka vizuri katika kundi letu, na tunaamini katika mchezo huu tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo.
Yapo ambayo mmeongea mpaka sasa?
Kikubwa ni kufocus na kila mchezaji kwa wakati wake na kwa nafasi yake kupambana kwa 100% ili kuweza kuifanya timu iweze kupata matokeo.
Zungumza na wananchi.
Tuseme tunawashukuru kwanza kwa support ambayo mpaka leo hii wametuonyesha kutoka nyumbani, kwa sababu walijitokeza kwa wingi pale airport kuja kutuaga, lakini pia tunaomba endelee kutuombea dua kuelekea katika mchezo huo, na tunaamini kufanya vizuri katika mchezo huo.
Shukrani Shaw.
Asante sana.
Mtazamaji, naitwa Irene Kilango, umemsikia Captain Dickson Job. Nikutakie usiku mwema kwa sababu hapa ni majira kama ya saa 2, lakini huko nyumbani kama saa 6 fulani hivi.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.